Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelala na mwana Aisha Madina, akaja Jibrili na wahi, akamnong'oneza Mtume wahi, toka sasa hivi masaa 8 ya usiku, toka sasa hivi Muhammad, nenda Baqi. Mwenyezi Mungu akwambia uende Baqi ukawaombee Mwenyezi Mungu wale mashahidi wale Waislamu waliokufa, watakiwa hudhuri yako pale. Mtume alikuwa analala na mwana Aisha. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ni wewe imetokea dharura kwamba ni lazima utoke nje, huyu wanlala, wewe ungefanyaje? Ambapo haya ni mambo yatokea majumbani, yatokea kuna jambo limetokea, ni wewe wafaa kutoka peke yako, ndio. Lakini huyu na Mwenyezi Mungu amekuamsha adhuhuri zote, Muhammad alikuwa iko yuhai, hakumwambia, amwambia saa 8 za usiku. Mtume akasimama, wallahi Aisha amelala, nimwamshe, nimwambie kule ninakokwenda. Katika rai mbili hizi, katika kusukumana Mtume na fikra hii, akapata maskini, wacha Aisha alale, mimi nitarudi sasa, Baqi ni hapa tu, nakwenda nitarudi sasa hivi. Mtume akavaa watoka, kumbe mwana Aisha hakulala, mfungua kijijisho amwangalia tu. Mtume akatoka akenda zake Bakia. Mwana Aisha akamfata mnyume kwa siri. Fikra ya mwana Aisha huyu hakutoka saa hizi isipokuwa yuenda kwa wakeze huyu, ngoja.